Kwenye mchezo wa Yanga na Club Africain ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, huku tukiwa tunasubiria mechi ya pili ambayo itachezwa nchini Tunisia. Kabla ya mchezo huo wa Yanga na Club Africain kuanza, kulizuka ugomvi katika video clip ambayo imepostiwa na ukurasa rasmi wa Club Africain. Katika video hiyo inaonyesha watu wa upande wa Yanga pamoja na Club Africain wakigombana, na watu wa upande wa Yanga walikuwa wanawazuia watu wa Club Africain kuingia huku wakiwa wanawamwagia kimiminika. Video hiyo imezuka baada ya kusambazwa na Club Africain. Sasa haya ni malalamiko na hii video ni kama ushahidi kule CAF, huenda kama hawa Club Africain watalalamika. Na inakumbukwa vema CEO wa Simba Barbara Gonzalez, yeye ni mjumbe kwenye kamati ya mashindano ya CAF. Je, kesi hii ikimfikia kule, yeye atafanya maamuzi gani? Pele litakuwa limemkuta mkunaji kama wanavyosema Waswahili. Jemedari Said Kazumari yeye ametusanua hili, amesema kwenye kamati ya mashindano ya CAF moja ya wajumbe wake ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Kama taifa tunamtegemea sana, iwapo Club Africain watalalamikia kitu chochote, swala lao kufikishwa kwenye kamati hiyo. Na hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari. Anasema anamtegemea Barbara kama hawa Club Africain watalalamika. Na inakumbuka vema kuna video clip ilisambaa pia kwa wachezaji benchi la ufundi wa Kigoma kuingia vyumbani wakidai kwamba kumewekwa dawa. Je, una mtazamo gani katika hili aliloibua Jemedari Said Kazumari? Barbara Gonzalez ataenda kutusaidia kule au ataenda kufanyaje? Huenda kama hawa Club Africain watalalamika, na ushahidi wa video wanao, lakini pia wanalalamikia vyumbani kufanyiwa mauzauza. Acha mtazamo wako, tunapewa nguvu na kinywaji bora cha Tanzanite Premier Vodka. Mimi naitwa Hassani Thabiti.